Akizungumza katika hafla ya kumtawaza Ushamas Norbert Atanas Kilala katika parokia ya Mtakatifu Michael Mpendae, Askofu Shayo amesema watu wengi wanakosa muda wa kushughulikia familia zao, hivyo amewahimiza watumishi kukaa na waumini kwa kuwafundisha tabia njema.
Unaitwa shuhuda wa kupeleka habari njema kwa watu wote na hasa wale walio kinyume chako. Sio kila unayemuona anayetembea kijana wangu atakuwa Mkristo na muumini wa Kristo, lakini ni viumbe vya Mungu. Wanahitaji matumaini, wanahitaji kupendwa, wanahitaji pia kuja mtu kuwajali. Usifanya hayo kwa upendo wote. Kristo alikuja kwa wote.
Mwenyekiti wa parokia hiyo Yasunta Andrea amesema kupatikana kwa Shames katika parokia hiyo ni hatua kubwa ya mafanikio ambayo inatokana na ushirikiano kati ya viongozi na waumini.
Imani yenu, tukiwa na imani hii, basi baba paroko atalala, basi baba askofu ataweza kupata usingizi. Tukiwa na imani, tukiwa na mshikamano, tukiwa na lolote kwa pamoja yetu, basi tutashinda.
Naye mtumishi wa parokia hiyo Shames Norbert Atanas Kilala ameahidi kutekeleza majukumu yake katika kuwatumikia waumini wa dini hiyo na ameomba kupewa ushirikiano ili aweze kuyafanikisha.
Naomba tu niseme ninamshukuru Mungu kwa zawadi ya afya, kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya wazazi. Nimshukuru Baba Askofu, Wanampendae waliongea neno kwamba Baba Askofu alituamini Wanampendae. Nami naomba nimshukuru Baba Askofu kwa kuniamini na kunipatia daraja la ushemasi. Asante sana baba.
Nikiripoti na Tomadi Kipevu, ZBC.